Mwokozi umeokoa, nimekuwa wako we, damu imenisafisha, sifa kwa mwana kondoo.
Wakusanye washikaji, wachukue washikaji kila kona ambapo unawajua ni washikaji zako, wakusanye kaeni sehemu moja, lakini hakikisha ili washikaji wafurahie story ambazo mnapiga pale, basi hakikisha kwamba mezani kunakuwa zimesimama Jambo. Jambo Products wana products nzuri sana kwa ajili yako. Wana Jambo Coconut Extra, wana Jambo Power, lakini pia wana Jambo Lina ambayo yenyewe ina mchanganyiko wa maziwa, ina ladha ya maziwa. Na hizi zote ni kwa ajili yako, lakini usisahau ya kwamba kama sio mtumiaji wa vitu vyenye sukari, Jambo pia wana maji kwa ajili yako. Maji mazuri sana ya Jambo, yachukue kawa na washikaji, yaweke mezani, na vizuri kama yatakuwa ya baridi, kwa sababu stories zitanoga kinoma noma. Jambo Tanzania wapo kwa ajili yako na wanahakikisha kwamba wanatii kiu yako kama wewe tu utaamua kutumia Jambo. Karibu tena katika exclusive nyingine kutokea hapa Global TV. Mimi naitwa Snash Safi Nation, nyuma kamera amesimama Anton Kamonga, na leo kwenye exclusive nipo na mdada ambaye anafanya muziki wa gospel, mdada ambaye amebarikiwa sauti, ana sauti kama ya malaika, mdada ambaye anakwenda kutikisa muziki wa gospel. Ana ngoma yake inaitwa Damu Imenisafisha, namzungumzia the one and only Mary Nassoni. Tupo naye katika exclusive leo. Mary, karibu Global TV.
Asante, nashukuru sana.
Umependeza.
Asante, hata wewe.
Tabasamu la kibwana kabisa.
Nashukuru.
Niambie, ulianza lini kufanya gospel?
Nilianza nikiwa mdogo, Sunday school.
Na ilikujaje? Ni wazazi, msukumo au wewe mwenyewe tu ulikuwa unapenda?
Nikisema ni wazazi, nahisi pia watakuwa wamechangia kwa sababu familia yote tunafanya mziki. Lakini ile kwamba mimi kama mimi sasa, ile kujisimamia, na unajua unaweza ukafanya kitu sio wewe, unafanya kwa ajili ya. Kwa ilikuja kufanya mimi kama mimi. Ikiwa na wazazi watakuwa wamechangia sana.
Umeanza muda mrefu, na kwa nini mpaka sasa hivi kuna Damu Imenisafisha tu kwenye YouTube?
Nilianza muda mrefu kama ulivyosema, ile toka Sunday school, shule, lakini ile official imekuja kuanza mwaka jana, niseme ndo tumetoa.
Mwezi wa ngapi?
Mwezi wa 4. Mwezi wa 4 ndo nilikuja kutoa Damu Imenisafisha.
Lakini bado mwezi wa 4 mpaka sasa hivi at least ungekuwa na nyimbo 3.
Sio kwamba iko Damu Imenisafisha tu. Lasha.
Sisi ambao tumeipokea.
Ziko nyimbo nyingi, ila ziko Safina Music ambayo iko album nzima. Lakini tunayo nyingine ambayo inakuja tarehe 1 ambayo ni video. Kwa video zitakuwa mbili, Damu Imenisafisha na hiyo nyingine.
Niambie, mziki wako nani ambaye anausimamia kwa asilimia kubwa? Au ni support ya nyumbani kwa sababu wao pia wanapenda kile wanachokifanya, kwa sababu wao pia wanaishi kwenye hayo maisha?
Ya, ni nyumbani. Ni nyumbani. Kama nilivyosema, familia nzima tunafanya mziki, tunafanya gospel. Babangu ni pastor. Lakini mdogo wangu mimi ni programmer. Kwa vitu vingi anavielewa, hata vile ambavyo mimi sivijui ananishauri, ananibeba. Kwa niseme ni familia. Utukufu kwa Yesu, damu imenisafisha.
Okay, na muziki wako ni kitu kizuri ukiwa kuna watu wanakusupport, sawa? Changamoto gani ambazo wewe unakutana nazo? Kwa sababu mbali na nyumbani ni kitu kizuri na kusupport, lakini najua pia kuna changamoto ambazo wewe unakutana nazo kama msanii.
Changamoto kwa nyumbani au kwa
Kwa muziki, yani kwa general, in general. Nyumbani najua changamoto hamna kwa sababu wanakusupport, bila shaka itakuwa changamoto hakuna. Kama zipo pia niambie, lakini mbali na nyumbani changamoto gani ambayo unakutana nayo kwenye muziki wako?
Okay, changamoto ziko nyingi tu. Unaweza kukuta labda unataka kufanya kitu fulani lakini haujawa na ule uwezo wa kukifanya. Kwa hiyo inabidi, wanasema unatamani ule nyama lakini kwa sababu una hela ya dagaa inabidi ule dagaa.
Unakopa nyama.
Utakuwa sio mjasiriamali mzuri.
Idea nzima ya Damu Imenisafisha ilikujaje?
Hiyo nyimbo niseme nipewa na Mungu. Kwa sababu sikukaa kutunga kabisa.
Na ile nyimbo ni nyimbo ya tenzi, ila mimi nililetewa sauti usiku, niliimba kwenye njozi. Asubuhi nimeamka sikukumbuka, ila ile sauti ikawa inajirudia. Nikaipenda, nikamwambia Mungu nikumbushe hiki kitu. Sasa wakati nimekaa tu room kwangu nikaa na cheki tenzi na cheki. Nilivyokuja kucheki, yani kama kitu kimebea cheki ile hivyo. Sasa nilikuja kucheki ile sauti ikawa inajirudia. So ilikuwa namna hiyo. Kwa sikukaa kutunga, sikukaa ile, siseme nilimwomba Mungu nikatunga, pana. Kwa niseme Mungu aliamua kunipa hicho kitu. Na huo wimbo umekuwa ushuhuda kwa watu. Damu imenisafisha, sifa kwa mwana kondoo. Wengi nimekutana na wazee, sikutegemea baba watu wazima wanaimba. Unajua kuna zile nyimbo unakuta labda ni sisi tu vijana, lakini nyimbo ambayo inaimbwa na kila mtu. Kwa hiyo ni kwangu mimi imekuwa ni faraja, ni furaha, kwa sababu lengo kubwa ni kuwahudumia watu, kuhudumia jamii inayotuzunguka.
Umesema mziki muda mrefu, kwa hiyo nataka kuniambia kwenye package yako sasa hivi ipo Damu Imenisafisha tu
ya YouTube tunayo Damu Imenisafisha tu.
Mbali na YouTube,
Safina
kwako mwenyewe ambazo ziko ndani labda.
Okay. Tuna ziko Safina Music. Kwa wanaweza ka download Safina Music, lakini pia Sifa Music.
Hem, naomba ladha kidogo, vionjo kutoka kwenye Damu Imenisafisha.
Okay. Mwokozi umeokoa, nimekuwa wako we, damu imenisafisha, sifa kwa mwana kondoo, utukufu haleluya, sifa kwa mwana kondoo, damu imenisafisha, utukufu kwa Yesu.
I say, yani nimejikuta na enjoy na nafurahi, natamani interview nzima tuimbe Damu Imenisafisha, tuende mwisho, turudi nyuma, tuianze hivyo interview nzima. Unatamani kuenjoy ladha ya huo muziki, unatamani kuona video ya huo wimbo, nenda kwenye YouTube channel sasa hivi ya Mary Nason, anatumia Mary Nason kwenye YouTube pale, na utakuta ni video moja tu ambayo ipo katika channel yake. Uangalie wimbo, ni wimbo mzuri sana, na hakikisha kabla hujafanya chochote una subscribe kwanza ili kumuendelea kumuongezea subscribers kwenye channel yake. Mary, niambie nini unafikiria kufanya collaboration na msanii yoyote hapa?
Kwa hapa Tanzania?
Project ambazo zinakuja kwa Tanzania ya.
Yeah, nitafanya.
Nani ambaye unatamani kufanya naye sana?
Wako wengi.
Mmoja.
Unajua,
Na bila shaka najua atakuwa wa kiume, sio?
Kweli sijaweza kufanya na msanii wa kiume, hilo ndo umeniingizia sasa hivi, ila ikitokea nitafanya, lakini I wish kufanya na mtu nadhani Iwe surprise.
Bongo. Nani nitajie watatu ambao huwa unawasikiliza sana katika, yani haiwezi kapita bila wewe kuwasikiliza?
Okay. ANGELBERNARD.
Wa kwanza?
Paul Clement.
Wa pili?
Wa pili ANGELBERNARD.
Wa kwanza ANGELBERNARD.
Yeah, wa pili Paul.
Watatu.
Watatu. Joel Lwaga namsikiliza na wengine.
Na katika hao watatu uliowataja, nani ambayo kidogo anaweza kupata first priority ya kufanya naye collab?
Sasa mimi naweza nikaona vile, lakini ukakuta kwamba nafasi yake imebana afa akatokea mtu mwingine. Lakini kama ingekuwa ni upendeleo wangu, mapenzi yangu mimi, ningetamani kufanya na Angel.
No. Okay, niambie lini tunapokea wimbo mwingine sasa kwenye channel yetu? Maana imeshakuwa channel yetu tena.
Umeona? Itakuwa tarehe 1 mwezi wa pili.
Na ni wimbo ni ule ambao unanitosha. Nimeona ile post kwenye Instagram yako.
Unanitosha. Itakuwa tarehe 1 mwezi wa pili.
Umepost kitu fulani pia kwenye Instagram ukaandika mapokezi ya Moshi yalikuwa mazuri sana, watu wamekupokea, wameipokea unanitosha, wameipokea kwa shangwe. Niambie ilikuwaje hiyo safari hivyo?
Ilikuwa ngumu lakini ilikuja kunifurahisha. Ilikuja ameimba mwimbaji akasema, baba unajua kunifurahisha.
Sasa mimi nimekuwa part ya Mungu amenifurahisha kwa sababu sikutegemea, lakini Mungu aliamua kuni surprise namna ile. Ilikuwa ni uzinduzi. Sasa watu walikuja wengi, walinisupport, walinibeba hivyo. Unajua unaweza ukajikuta unalia mbele za watu. Sasa ndio ilikuwa vile. Kwa sababu sikutegemea, sikufanya promo mahali. Na kuna wengine ambao walizungumza, walifanya nini, lakini sijui kwa nini ilikuwa hivyo, lakini Mungu aliamua kunitambulisha. Niseme hivyo.
Oh, na nikuulize hili swali, wewe shule ulikuwa umesomea kitu, una taaluma yoyote?
Mimi nilisomea mambo ya handicraft, kazi za mikono.
Yeah.
Yeah, hizo nikisema handicraft tunaelewa. Yeah. So hizo ndio nilisomea. Alafu sasa huwezi amini, baada ya hivyo nilifanya kazi mwaka au mwaka na nusu. Sikufanya tena.
Yeah.
Kwa nikaja kufanya kazi tena na kitu ambacho hata sikusomea. Kwa
project ambayo inakuja baada ya Damu Imenisafisha, tutegemee nini sasa?
Nina promise kwa fadhili za Bwana. Tegemee kitu kizuri. Ninaamini kiko kitu kikubwa Mungu ambacho amekiweka kwangu kwa ajili ya watu wake. Kila mtu ana kitu ambacho ni very special, very unique kwa ajili ya watumishi wake. Kwa tegemea kitu kizuri.
Unadhani Unanitosha na Damu Imenisafisha ina tofauti gani? Kuna kitu gani kitakuwa kiko cha tofauti humo ndani kwenye Unanitosha? Hii ilikuwa kama maono umeoteshwa hivyo, ikawa ni ngoma nzuri, wimbo mzuri. Niambie Unanitosha nayo vipi?
Okay, Unanitosha iko vizuri. Nimeifanya sana live, lakini ila kwa wewe najua umeanza kuisikia sasa hivi. Ila baadhi ya watu wanaifahamu. Kipo kitu kizuri na ladha yake ni nzuri, ni tofauti. Ingawa siku zote mzaliwa wa kwanza ni mzaliwa wa kwanza tu.
Tumalizie, niambie tunakupataje sasa kwenye mitandao ya kijamii, wapi ya mtu ambaye anataka ku access na wewe?
Instagram napatikana Mary Nasson, na Facebook napatikana Mary Nasson, na YouTube pia ni Mary Nasson.
Hauna Twitter?
No.
Mcheki kwenye Instagram kupitia Mary Nasson, Facebook Mary Nasson, YouTube ni muhimu zaidi ukatembea kule kwa sababu kazi zake zinapatikana kule, kama Mary Nasson kwenye YouTube channel yake. Cheki pale, angalia kazi yake, subscribe, endelea kuwa karibu na yeye. YouTube itakuwa ni muhimu sana kwa sababu kule ndio ambako kazi zake zinaonekana, kama Mary Nasson kwenye YouTube channel yake. Hakikisha una subscribe ili kuendelea kumuongezea subscribers, kumpa moyo na yeye apate moyo wa kukuletea kitu kizuri pia, na itakuwa ni kitu kizuri kwako kwa sababu itakapopanda Unanitosha tarehe 1 mwezi wa pili, utakuwa wa kwanza kuona kazi nzuri kutoka kwake Mary. In exclusive kutokea hapa Global TV, mimi naitwa Safi Nation, niite Snash, nyuma kamera amesimama Antonio Kamonga.
Imenisafisha utukufu kwa Yesu, damu imenisafisha utukufu kwa Yesu.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile Tection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Jambo, jambo bwana, kinywaji changu.
Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona yuko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio
kama unavyomuona hapo.
Keki tena, kuna birthday
haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu. Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu. Jamani mmependeza.
He, na kifurushi kanoko Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Tuzo.